katika usafirishaji salama wa kemikali ambayo imepelekea kutualika kwenye hafla hii. Sambamba na hilo, nipende kutoa shukrani za kipekee sana kwenu wote kwa kutenga muda wenu kushiriki katika hafla hii ya kuhitimisha kampeni ya utoaji wa elimu kwa umma juu ya usafirishaji salama wa kemikali hatarishi ya sodium cyanide. Ndugu washiriki, matumizi na faida za kemikali ni nyingi na hazina mbadala katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Tunaona kemikali zikitumika katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, kilimo, viwanda, maji na madini. Hata hivyo, kemikali hizo zisipotumika kwa kufuata na kuzingatia taratibu zilizowekwa ndani yake zimebeba hali ya hatarishi kwa afya na mazingira. Baadhi ya kemikali hizo ni hatarishi kama vile sodium cyanide, kemikali zenye kuunguza ngozi kama vile tindikali, caustic soda na nyingine nyingi. Pamoja na madhara makubwa ya kemikali hizo kwa afya na mazingira, kemikali hizo ni muhimu katika uchumi wa nchi na katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa kuwa ndizo zinatumika katika shughuli mbalimbali kama vile uchenjuaji, upatikanaji wa dhahabu. Ndugu washiriki, kutokana na faida za kemikali kwenye uchumi, pia kwa kuzingatia madhara yanayoweza kusababishwa na kemikali zinazotumika katika sekta mbalimbali, sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake na za mwaka 2020 zilitungwa kwa lengo la kulinda afya na mazingira. Aidha, katika utekelezaji wake, sheria na kanuni hizi zimeweka masharti mbalimbali ili kuwezesha kemikali hizo kuendelea kuingia nchini, kuhifadhiwa, kusafirishwa na kutumiwa bila kuleta madhara ya afya na mazingira. Mojawapo ya masharti na misingi katika utekelezaji wa sheria hii ni utoaji wa elimu, ambapo leo tutaona mtatoa elimu kuelimisha jamii wa makundi mbalimbali ya wafanyakazi mahali pa kazi na jamii ambayo inakuwa kwenye hali hatarishi ya kemikali hizo, hususan wakati wa usafirishaji. Sharti hili la kutoa elimu linapaswa kutekelezwa na serikali, lakini vile vile na sekta binafsi. Ndugu washiriki, kwa upande wa serikali, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali kwa makundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wajasiriamali wadogo, wachimbaji wa dhahabu, wasimamizi wa kemikali mahali pa kazi, madereva wanaosafirisha kemikali na jamii kwa ujumla. Sisi jeshi la polisi ni mashuhuda wa mafunzo hayo ambayo yanatolewa, kwani tumekuwa tukishirikiana mara kwa mara kwa kutoa mada hususan mafunzo ya usafirishaji salama wa kemikali kwa madereva. Ndio maana umeona askari wapo hapo, trafiki wapo, RTO yupo, lakini hususan kuna ofisi ya upelelezi, watu wa forensic, ofisi ya tuna maabara na sisi nao tumesema tuwaite kwa sababu wakiwa barabarani wanatoa elimu kwa kukutana na madereva, wasafirishaji, wanapohoji wakiwa barabarani, na hii elimu wanawapa. Wakiona mzigo umebebwa kemikali, bado wanaendelea kusisitiza swala la usafirishaji salama. Kwa upande wa sekta binafsi, takwa hili la kutoa elimu kwa umma bado ni changamoto kwenu, kwani ni kampuni chache sana zinatoa elimu kwa wafanyakazi wao na jamii inayowazunguka.
juu ya madhara ya kemikali na jinsi ya kuepuka madhara hayo yasitokee. Nizipongeze sana kampuni chache zinazotekeleza na kutimiza takwa hili la kisheria. Niwapongeze ndugu zangu ambao mmekuja hapa, kwa kuwa mmetimiza hili ni takwa la kisheria. Kwa hiyo kuwepo kwenu nawapongeza sana. Kwa sababu wanasema, sisi tunasema utii wa sheria bila shuruti. Lakini nyie mmekuja japokuwa mnajua ni takwa, na wengine hawajafika. Sasa sijajua sasa kama hawajafika kuzingatia takwa hili la kisheria na kanuni zake, sijui tufanyeje. Nadhani hapo jieleza ambao hawajafika ni takwa la kisheria. Sasa hao watabidi wazingatie utii wa sheria bila shuruti. Sasa mmefika kwa hiari yenu, kwa kweli hata haya makofi hayajatosha. Mimi nadhani tuwapashie. Kwa kuwa kama alivyosema mkurugenzi, hii ni sumu. Jamii hawafahamu. Watanzania wengi wanataka wafahamu. Askari wetu sio askari wote wanafahamu. Hawa wamekuja, lakini mkuwepo kwenu mmeokoa jamii, mmeokoa taifa. Kwa hiyo mimi niseme huo ni uzalendo. Muonesha uzalendo kwa taifa letu. Na sisi tunasema uzalendo kwanza, mengine baadaye. Hamjapoteza muda, mmefanya kitu cha kuokoa maisha ya binadamu. Kwa sababu ajali ikitokea, watu wakaathirika kwa kutokuwa na elimu, jamii ikapata madhara, vifo, ina maana sasa na nyinyi mjisute, je, mmetoa mchango gani wa kuelimisha? Kwa hiyo dhamira ikusute kwamba na wewe ungetoa elimu hiyo, hao watu wasingeweza kufa, hao watu wasingeweza kupata madhara. Kwa hiyo ikitokea itakuuma sana kwa kuwa hujatumia fursa hiyo kutoa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa kuanzia tarehe 4 Novemba 2024 hadi leo tarehe 23 Novemba 24, kampuni za Swala Logistics, Taifa Transport na Taifa Transport and Logistics Limited, Mainline Carriers Limited na Freight Forwarders Tanzania FFT Limited kwa kushirikiana na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali zimetoa elimu ya usafirishaji salama wa kemikali hatarishi ya sodium cyanide. Elimu hii imetolewa kwa askari wa jeshi la polisi, watumishi wa sekta ya afya waliopo kwenye barabara kuu itokayo Dar es Salaam hadi mkoa wa Mara kupitia mkoa wa Pwani, Morogoro, Singida, Tabora, Shinyanga na Simiyu. Nitumie fursa hii kuzipongeza kampuni hizo pamoja na mkemia mkuu wa serikali kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuelimisha umma ili huwe tayari kupambana na matukio ya ajali ya kemikali pindi yanapotokea. Mimi niseme tunajua mikoa mmeitaja, lakini naona Dodoma. Dodoma ni makao makuu. Na sisi tunasema Dodoma, huyu hataki nini? Huyu anaenda kinyume na kanuni za usafirishaji wa sodium cyanide. Dodoma ni makao makuu. Mimi mkupongeze mkurugenzi kwamba semina hii kufanyika Dodoma. Lakini mkiangalia jiografia ya Dodoma, hapa ni katikati. Ukitaka kwenda mikoa ya Iringa, ukitaka kwenda mikoa ya Singida huko, ndio maana hii mikoa mmeipita, mmeitaja, lakini Dodoma ni makao makuu, lakini katikati ya mji. Kwa hiyo kwa kufanyia semina hapa Dodoma imetupa fahari kubwa kwamba sasa Dodoma kweli ni makao makuu, na nyinyi mmetambua kwamba ni makao makuu. Mngeamua kufanyia wapi? Simiyu. Sisemi Simiyu msifanye. Msije mkanichukulia vibaya, lakini Dodoma ndio makao makuu na hujakosea. Hebu watu tujipashie kwa kufanyia Dodoma kwanza. Lakini kilichonivutia, japo tunazungumzia usafirishaji salama wa sodium cyanide. Yaani sasa hivi tumeshakuwa mkemia cyanide. Nimeona hakuna reported cases. Hiyo ni wapongezi. Ina maana kuna kazi ambayo imefanyika. Hakuna reported cases ya madhara makubwa ambayo yametokea katika usafirishaji huu. Sijasomewa, nadhani hakuna. Sijui kama yapo ni madogo, sijui mkurugenzi. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika kubwa sana, tujipongeze kwa sababu hakuna kilichotokea. Mimi naomba muendelee hivyo hivyo, kwa sababu kuna watu wanazaliwa, kuna watu Wanakuwa, kwa hiyo na watu wengine wanatumia hizi barabara, madereva wengine ambao hawajapata hii elimu. Naomba hii elimu hiyo endelevu, mkurugenzi kwa niaba ya na mkemia mkuu wa serikali, lakini na nyinyi waelimishaji wa umma, naomba hii iwe endelevu. Ikumbukwe tu kwamba usafirishaji wa kemikali hatarishi ni eneo mojawapo linalochangia kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira. Sijamuona mtu wa NEMC, uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo nitegemea wawepo. Na athari kwa jamii kutokana na ajali zinazotokea, aidha kusababishwa au kwa uzembe wa dereva au kwa kutoa elimu sahihi ya usafirishaji salama. Hapa ndugu zangu sasa wa trafiki, usalama barabarani. Gari imetokea unakimbia tu, RTO. Nadhani tuambie na MADTO. Hii ni kwa ajili ya afya yetu. Sisi polisi tunafanya utekelezaji wa sheria, lakini tunasema usalama kwanza. Sasa inaweza kaanguka au watu wenzetu wa zimamoto, gari imenani, unakimbia tu. Lazima tuwaambie askari wetu kwamba ajali inapotokea usalama wetu kwanza, mengine baadaye. Sasa hii ni elimu ni muhimu. Wenzetu madaktari alikadhalika, huduma ya kwanza unakimbia. Sasa huduma ya kwanza matokeo yake unawahi na wewe unaweza kuwa mgonjwa, inatakiwa huduma ya kwanza itolewe na daktari tena. Yaani wewe unawahi kwenye tukio, alafu sasa kuna watu wengine inatakiwa waje wakuhudumie wewe kwa sababu hujazingatia zile kanuni za kuhudumia mara tukio la usafirishaji, amini ajali inapotokea wakati wa kusafirisha hiyo sodium cyanide. Kwa hiyo wote linatulenga. Katika kampeni ya elimu kwa umma tunayohitimisha leo, nina imani kuwa uelewa mlio utoa kwa makundi hayo ina msaada mkubwa sana, kwa kuwa kila kundi linafahamu wajibu wake na nini cha kufanya endapo ajali ya kemikali itatokea. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, kwa hiyo nina imani kwamba makundi haya yamepata elimu ambayo nilikuwa naelezea, kumbe na watu wameshapata elimu na washiriki wote wamepata elimu. Lakini sasa elimu isibaki tu, hii ni grupu dogo. Elimu hii iendee, kwa sababu grupu hili ukiangalia Watanzania ni wengi, watu wanaokaa mkoa wa Dodoma, lakini na mazingira mengine. Kwa hiyo tunatoa elimu ili iwe chachu iweze kusambaa na kwa Watanzania au kwa askari, jeshi la wazimamoto pamoja na polisi. Ndugu washiriki, nimedokezwa kuwa kampeni hii ya elimu kwa umma itahitimishwa leo sambamba na uwasilishwaji wa mada mbalimbali zinazolenga usimamizi na usafirishaji salama wa kemikali kwa baadhi ya askari wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma, watumishi wa sekta ya afya wakiwemo watumishi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, wawakilishi kutoka idara ya uratibu wa shughuli za maafa ofisi ya waziri mkuu, wawakilishi kutoka TANROADS, baadhi ya wasafirishaji, wauzaji wa kemikali na wachenjuaji wa dhahabu kutoka mikoa ya kanda ya kati. Kwa watumishi wa serikali walioshiriki kwenye hitimisho hili, ni matumaini yangu kwamba kuwa elimu mtakayoipata itawaongezea ujuzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku. Aidha, wasafirishaji, wauzaji wa kemikali na wachenjuaji wa dhahabu, elimu hii itawasaidia katika usimamizi salama wa kemikali na hivyo kulinda afya ya jamii na mazingira. Hivyo nitoe rai kwenu kutoa elimu na kujadiliana vizuri, hasa ikizingatiwa kuwa lengo ni kuboresha usalama katika uhifadhi, utumiaji na usafirishaji wa kemikali hatarishi ambazo kwa wingi zinapitia au kutumika katika mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, natamka kuwa kampeni ya utoaji wa elimu kwa umma juu ya usafirishaji salama wa kemikali hatarishi ya sodium cyanide imehitimishwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.